Matukio ya kukabiliana askari ana kwa ana yametokea mara kadhaa, ni mara nyingi, lakini hatari zaidi, unajua majambazi kukabiliana na askari, unajua inafika mahali wanakuwa kama mtu na mtani wake hivi. Ni vitu vya kawaida sana kuingia katika zile counter attacks na askari uso kwa uso. Ni kama mchezo wa paka na panya, kitu cha namna hiyo. Sisi nikikumbuka baadhi ya matukio, nilimtaja mtu mmoja anaitwa David Mfaligundi. Wakati fulani tulikuwa tumebana mahala, sipataji kabisa, sipataji. Huyu David Mfaligundi ni mmoja kati ya askari, kama wote wangekuwa namna hiyo, pengine ujambazi ungeshakoma. Wote wangalikuwa kama huyo bwana. Mimi nasema sijui aliwahi kupitia ujambazi huyo bwana, hata nashindwa kuelewa.
Anajua vitu vingi. Mbinu.
Tulisambaratishwa kabla hatujajifomu kama kikosi cha kudumu, yani kabla hatujawa wale sita wa kudumu, permanent six au the black six, naweza kaita namna ile. Wakati bado tunafanya mchanganyiko, nadhani tulikuwa kama dongo namna hiyo. Wakati yani unajua kuna wale dongo hawana kikosi kazi cha kudumu, wanakuwa wanafanya kazi hapa na pale, hapa na wana namna hiyo. Yule bwana ametufurusha mara nyingi sana David. Yeye ni mkuu ni RPC tunamjua. Mpaka tunajiuliza kwa nini naye anaingia mstari wa mbele? Kwa nini asiwatume vijana wake tu? Lakini tunagundua kitu kwamba na yeye yuko mstari wa mbele na sisi tuna intelligence zetu. Sasa hizo ni baadhi ya counter attacks, lakini kuna moja ambayo tulizidiwa nguvu. Baadhi yetu wakaingia mikononi mwa askari. Ila hapa kuna kitu ambacho nataka nikizungumze, sitaki kukizungumza kwa uwazi, lakini naweza nikakigusia tu. Ni kwamba niwaombe tu askari, kama jambazi wamemzidi nguvu ama wamewazidi nguvu, yani askari wamewazidi nguvu majambazi, watekeleze wajibu wao kwa mujibu wa sheria, badala ya kuwapeleka porini na kuwapiga risasi na kujaza kufix kwenye ripoti kwamba tulikuwa kwenye mapambano ya ana kwa ana. Mimi nawashauri ndugu zangu askari, ninyi sasa ni rafiki zangu. Wahalifu namna hiyo au majambazi mkiwazidi nguvu, wapelekeni tu. Wapelekeni. Nyewe wenyewe ni chombo cha sheria, chombo cha dola. Basi mkamateni, mpelekeni kwa mwenzenu pale magereza, akamtunze huyo mhalifu mpaka siku yake ya kupelekwa mahakamani itakapofika. Basi mnakuwa mmetekeleza wajibu wenu namna ile. Lakini suala la baadhi yenu kuwakamata majambazi mliowazidi nguvu na kuwapeleka msituni, mnawachapa risasi huko, alafu mna fix report kwamba yalikuwa ni mapambano. Mimi nadhani sio nzuri. Ninasema hivyo kwa sababu yamewahi kunitokea mimi, ila sikuwamo katika kundi la waliotekwa. Sikuwamo, lakini nilizipata news za kuaminika baadaye. Yeah.
Ilikuwaje hilo tukio?
Hilo tukio, unajua lazima nisisitize kwamba nilifanya mahojiano na jeshi la polisi wakati fulani. Waliponisikiliza kwa makini wakanizuia kutaja baadhi ya mambo. Kwa hivyo sintotaja ni wapi, aidha sintotaja ni wapi. Walitukurupusha.
Tukiwa kwenye RV yetu tunajaribu kupata bangi ili kutengeneza starter kabla ya kazi. Unajua kabla ya kuingia kazini lazima uchizike kiaina fulani hivi, unatengeneza mood ya kazi.
Uwe extra, uwe na vitu vya ziada.
Ha? Yes. Sio nakwenda tu katika akili moja tu kwamba nakwenda kuvamia, lakini lazima uwe na vitu vinavyokutia hamasa ya kazi yenyewe, ile mood ya kazi. Sasa tulikuwa tunapata bangi pale, tunajaribu kutengeneza starter. Walijuaje tu kwa hapa? Mpaka leo mimi ni kizungumkuti, siwezi kujua. Lakini walivamia makazi yetu pale ya muda yale RV, lakini na sisi hatukukimbia. Tulifanya kama kukimbia, lakini tukacheza mchezo wa U-turn. U-turn nakimbia huko afu nakwenda unatengeneza kama pembe tatu namna hiyo. Lengo letu tuwaweke kati. Lakini jamaa walikuwa professional kweli kweli, askari wale. Hapo ndipo nakumbuka tulipoingia katika mpambano wa ana kwa ana. Ya, lakini baadhi yetu walinaswa. Namna kwa kuamua tukashindwa.
Askari walikuwa na nguvu zaidi ama walikuwa wengi kuwazidi?
Ya, siwezi kujua idadi yao walikuwa ni wangapi, siwezi kujua. Lakini ninachojua ni kwamba walikuwa zaidi yetu kwa idadi. Ninachoweza nikaamini ni kwamba bila shaka walikuwa zaidi yetu. Na walikokuwa wameficha gari hatujui. Wale wenzetu waliotekwa mpaka hivi leo ninapozungumza sijawaona wala sina habari zao, kwa sababu hawakuwa na, yani unajua majambazi wana vyambo, wanapoingia katika maeneo magumu, zile red box, wanatuma wale ambao ndo kwanza wanaingia, hao wengine wanabaki kidogo nyuma. Frontline wanakwenda wenyewe wale vyambo tuseme, kwenda kuangalia hali na kudodosa. Wakirudi ndo tunakwenda sisi wenyewe. Sasa ile counter attack tulikuwa tumewatuma wale. Kuna wale majambazi ambao wanaingia kutoka dongo kuwa jambazi kamili, wale tunawapokea na kuingiza kwenye training ya vitendo. Sasa eneo hilo walitangulia wao, kumbe askari walikuwa wamebana mahala, walivyonusa habari zetu mimi sijui. Ndio maana mimi napenda nirudie tena. Askari jeshi la polisi Tanzania katika idara ya upelelezi I say wako vizuri sana kiukweli. Unajua mzazi mtu anayejua manesi wazuri, wakunga wazuri ni mzazi wa mara kwa mara. Yaani mwanamke anayejifungua mara kwa mara, aliyezaa mara nyingi kwenye hospitali moja, anajua manesi wazuri na manesi wabaya. Kadhalika dereva mkorofi anawajua trafiki wazuri na trafiki wabaya, anajua. Yaani dereva ambaye ni mzoefu wa kuvunja sheria anaweza kutofautisha trafiki, yule bwana hapana, yule ni noma, yule afadhali, yule basi, vitu kama hivyo. Sasa kadhalika majambazi wa siku nyingi tunajua jeshi la polisi Tanzania, idara ya upelelezi iko vizuri. Mimi ningekuwa rais ningewapandisha vyeo wote,
Wako vizuri
wako vizuri sana. Mpaka mimi nilikuwa najua kwamba wanafanya kazi kwa uchawi,
kwa jinsi walivyokuwa wakiwa.
jinsi walivyokuwa safi. Alafu mimi nafikiri sijawahi kuwa askari polisi kabisa, lakini nadhani wanaopeleleza ni wengine, wanaokuja kukamata ni wengine, kwa sababu tabia zao hazifanani. Idara ya ukamataji inahitaji dawa ya kupunguza rushwa. Sio kwamba hawajui kazi yao, wana uweledi mzuri tena wa kutosha sana. Wakiamua kazi wanafanya kazi. Mimi naweza kuzungumza tu bila kuogopa, najua media hata wao wenyewe hivi sasa wananisikia.
Jeshi la Polisi Tanzania likiamua kazi linatosha kabisa kumaliza uhalifu. Uhalifu unaweza ukabaki historia, lakini shida ni pale baadhi ya askari wanapofanya uhalifu kwa mradi wao, kama jinsi sisi tulikuwa hatuwakomeshi matajiri, lakini tunachukua pesa tajiri tunamwachia uhai ili akatafute zingine, siku nyingine tuje tuchote tena. Na kama naweza kawawezesha matajiri wenzake na wenyewe wakaibuka kiuchumi, basi soko letu lizidi kupanuka. Ndio maana nilisema wakati fulani kwamba dongo jambazi mtarajiwa yani, lakini amefika kwenye stage akitoka hiyo anakuwa jambazi kamili.
Yaani kama katika jeshi ni mgambo.
Yes.
Kama katika jeshi ni mgambo.
Mgambo, kwamba mgambo ndio askari mwanajeshi mtarajiwa. Hiyo umeisema wewe sasa. Kwa hiyo jamani, migambo mnaosikiliza, sijasema mimi, amesema mwandishi wa habari. Lakini mimi ninachosema ni kwamba dongo tunawapeleka mbele kama vyambo. Kwenye counter attacks wanakufa wao zaidi kuliko majambazi halisi. Lakini mwandishi wa habari hawezi kutofautisha, tunajuana sisi. Kwa katika tukio hilo kwa kweli tulisambaratishwa. Sio kila tukio tunafaulu. Yapo matukio ambayo nyota inakuwa upande wetu sisi, lakini hapo matukio tunapata shida. Nadhani uliniuliza swali, tumekwenda kwa mfumo wa swali, nimekujibu kwamba maeneo gani ambapo hasa tulipambana na polisi na maeneo mengi, lakini nimesema siwezi kabisa kabisa kuyataja. Katika baadhi ya matukio ambayo nimeyapitia mimi, kwanza msikilizaji ambaye amekuwa akifuatilia simulizi hii, wakati nikiwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, nimejibanza kwa mganga mmoja wa kienyeji, nikijifanya nataka kujifunza masuala ya uganga, lakini baadaye tukaondoka na huyo Papa Dilu Funguro. Nilisema mwanzo kwamba baada ya kufanya uhalifu nikiwa askari na nikatoroka jeshi, nilikimbilia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako nako nilikuta hakufai. Hakufai kwa sababu doria za jeshi la Kongo ilikuwa macho sana kusaka wazurulaji ambao hawajulikani wanakotoka wala wanakokwenda. Hawana kikao maalum, hawana vitambulisho vya mkazi wa nchi. Sisi masuala ya NIDA yamekuja juzi tu, masuala ya vitambulisho vya NIDA juzi tu, na kila mtu anacho mfukoni, kinamsaidia kwa jinsi tu labda hata kusajili line ya simu, anataka labda leseni ya biashara na vitu kama hivyo. Lakini katika nchi za wenzetu kitambulisho lazima uwe nacho muda wote. Hapa na hapo nakutana na askari, hebu tuonyeshe kitambulisho. Ujinga kama huo sisi Tanzania hatuna. Tunamshukuru Mungu kwa hilo. Sasa pale doria ilikuwa imechachamaa sana. Wakati nilipoomba hifadhi kwa huyo mganga wa kienyeji, nikijifanya nataka kujifunza uganga, mimi ndo nikawa houseboy. Sasa nakamata watu wanaodungwa, wanaochanjwa chale. Na kuna wakati mganga anachanja chale kwa kisu
Kisu.
badala ya wembe.
Sasa
Kuna watu wengine ambao wanafukizwa madawa fulani ya kuwasha sana, yanamtia ukichaa. Sasa mimi ndo nakuwa na kazi ya kuwakamata wale, nikimbana nimembana kweli kweli, ni kama clamp ikibana ubao.
ulikuwa na nguvu.
Yes. Sasa nakumbuka kuna wakati tulikuwa tunakula ugali wa muhogo na nyama ya binadamu, wale wafupi, mbilikimo wale.
Wale wenyewe kule wanaoita pegeme, pejeme, wapejeme, wafupi sana wale.
Hizi story kumbe ni za kweli.
Ha?
Kuna watu wale watu wafupi wale wanaliwa huko Kongo.
Wanaliwa. Kuna kabila la Walendu linawala sana wale, na sasa tatizo lao nao wale ni wengi sana katika msitu mmoja unaitwa Kasai,
Kwa wanawindwa kama wanyama.
kama wanyama vile. Hawapendi sana kukaa changanyikeni ya watu wanachukia sana dharau. Yaani unapomnyali unamtazama alafu unabetua midomo kwa kumdharau, wanakasirika sana wale watu. Lakini ni jambo la ajabu, unakuta huyu ni mfupi na mke wake ni mfupi, lakini anazaa mtoto mrefu, alafu anakataa kuishi nao. Sasa kwa sababu anaishi kwa kujitenga, msaada kwao wa kusaidiwa unakuwa mgumu sana. Kwa wanawindwa wale, wanamchinja, analalama, anazungumza kwa lugha kabisa ya kibinadamu. Jamani, na mimi naniua, ni mtu, ni mtu. Sasa hatuna mboga leo, tutafanyaje? Baada ya pale wanapasua tumbo, wanaotoa utumbo unaohifadhi kinyesi pamoja na ile nyongo. Matumbo mengine yote wanakatakata, alafu zinamenywa ndizi mbichi. Basi kinachoendelea pale ni kwamba zinakatwakatwa ndizi mbichi, zinawekwa ndani ya utumbo wa huyu mtu, utumbo wa huyu mbilikimo unakuwa nao vile vile umekatwakatwa kwa ndani, ndizi zinachanganywa pale, baadaye lile utumbo analishona. Basi inawekwa katika sufuria, chini kuna migomba, juu kuna migomba, alafu juu kabisa kunakuwa na mfuniko mzito ambao upitishe hewa. Basi wanaoka kama oven. Chini kuna mkaa wa moto, lakini sio moto uliopitiliza. Inakaa inakauka ndani kwa ndani, yani inajioka. Kwa hivyo ile nyama, ladha ya nyama inaingia ndani ya ndizi. Baada ya pale, wakishaondoa ile, wanakatakata kama slice. Lakini mle ndani ya utumbo wanakuwa wameweka viungo vyote vinavyotakiwa, nyanya, vitunguu, sijui vitu gani vitu gani na kadhalika. Kwa hiyo unakuta lile kiwiliwili limefura, limetuna namna ile, limeiva. Ukinyofoa nyama wala haina ubishi. Kwa tunakula vitu namna hiyo. Sasa tukiachana na hiyo habari, wakati fulani nakumbuka tulikuwa Burundi. Burundi kuna tukio lilitokea pale, sintalisahau. Kabla ya hilo nilisema mwanzoni kwamba dhambi ya uzinzi, yani uasherati, kwa majambazi iko mbali nao sana. Kwa nini? Kwa sababu jambazi hamwamini mwanamke yeyote duniani.
Sheria ya kwanza.
Sheria kwa hiyo ndio moja hiyo. Jambazi hamwamini mwanamke yeyote.
Kwa sababu gani?
Safi kabisa. Sababu ni kwamba jambazi, dhambi ya uasherati iko mbali naye sana.
Mwanamke.
Nakumbuka wakati fulani nikiwa Burundi, hili tukio la masuala la kula mboga ya nyama za wale mbilikimo binadamu wafupi, hiyo ilikuwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini nikiwa Burundi ndio nilikuwa nazungumza na wewe habari za dhambi ya uasherati kwa majambazi iko mbali sana, kwa sababu majambazi hawamwamini mwanamke yeyote yule. Kwa nini hawamwamini? Kama ulivyouliza, ni kwamba mwanamke yote haaminiwi na majambazi kwa sababu hawana kifua cha kuhifadhi mambo. Kwa maneno mepesi, midomo ya wanawake haina breki, walio wengi. Jambazi akiwa na mwanamke ni mmoja tu, atamtunza kama lulu. Sasa ikitokea, na iliwahi kunitokea mimi, Ikitokea mwanamke amegundua, jambazi ni msiri sana. Mke wa jambazi wanaweza kukaa na jambazi mume wake hata miaka 8. Jambazi anamwaga mke wake tu, mimi bwana, kama mnavyojua ni mlinzi na kwenda kwenye masuala ya ulinzi. Kumbe jambazi hatari, ni wasiri sana majambazi. Lakini jambazi akigundua kwamba mke wake angalau amenusa baadhi ya mambo yake, ameyajuajua ingawa kwa juu juu, kuna mawili ya kufanya. Aidha atamwongezea upendo ili huyu mwanadada asiatoe maneno hayo nje, au anaweza kamuua. Kuna mawili.
Umesema jambazi anakaa yeye na mwanamke huyo mmoja.
Mmoja,
Manake majambazi ni watu ambao wapo kweli katika mahusiano na mapenzi.
yes, nao ni binadamu, lakini shida kama nilivyosema, na niliwahi kusema katika nadhani episode iliyopita ile, nikasema jambazi hamwamini mwanamke yeyote, na jambazi hajiamini kwamba yuko salama. Ni lazima muda wote awe na kitu cha hatari, awe na silaha ya hatari ya kumlinda. Sasa ikiwa huyu bwana amepitiwa na usingizi, huyu mwanadada akikagua mifuko, kama ilivyo tabia ya kina dada wengi kukagua mifuko ya bwana zao wanapokuwa amelala, akikuta silaha si ni hatari, anaweza kumwambia yule na yule na yule na yule, kisha usalama wa jambazi unakuwa mashakani. Sasa jambazi akiwa na mtoto wa kike ni huyo huyo, hachanganyi. Ikitokea jambazi amegundua kwamba mke wake amegundua baadhi ya mambo yanayofanywa na huyu bwana, tayari huyu mtoto wa kike ameshakuwa hatari kwa jambazi muhusika. Sasa kuna mawili, aidha jambazi anaweza akafunga moyo kwa kumwonyesha mapenzi ya hali ya juu, kumshawishi huyu dada asipeleke habari hiyo kwa watu wa nje, au akiona hawezi kumshawishi huyu mwanadada anakuwa hatarini kuuawa. Mimi iliwahi kunitokea, nilikuwa Burundi katika mji wa Muramvya. Tumeingia Burundi pale, unajua genge la wahalifu wa namna hiyo wa ngazi hiyo hakubali utembee na mtoto wa kike, wenzako hawakukubali, labda uwe na uongozi fulani. Sasa mimi nilikuwa na uongozi, nikachukua binti mmoja kutoka Nzega pale nikaenda naye, lakini nilikuwa nina mamlaka hiyo kwa kuwa nilikuwa na kazi mbili. Nilikuwa nafanya uhalifu huo, lakini pia nilikuwa mwanamichezo kama nilivyosema katika episodes zilizotangulia. Nafika katika mji kama hivyo, natutumua kifua, nakaa juu ya gari na maspika yanatangaza, Power Mangwana, Power Mangwana, hey, atakuwa katika uwanja fulani, vitu kama hivyo.
Fanya maonyesho.
Ya nafanya maonyesho, watu wanaingia kwa viingilio. Nimeshazungumza hiyo habari katika episode zilizopita. Sasa yule mwanadada nilimchukua hasa kwa lengo la kukaa mlangoni kufanya gate collection, kwa sababu siwezi kumchukua mmoja kati ya wale watu wangu, maana majambazi hawaaminiani kwanza. Lakini pia wakati mimi nafanya michezo, wenzangu wanakuwa kwenye maandalizi ya kazi ya usiku. Sio, unanielewa mpaka hapo? Sasa tumefika Muramvya, yule binti akaona mkufu dukani umeambatana na saa, kautaka ule mkufu.
Unajua mimi bwana ni Muha. Sasa Muha watu wengi wanamuita bahili. Muha sio bahili, ila ni economist. Yaani ni mtu ambaye anajali uchumi na kuulinda. Kwa kweli kuitoa hela ya Muha mfukoni, aingize mkono mfukoni aitoe akupe, lazima kuwe na sababu ya maana ya msingi. Sasa mimi nikaona huu mkufu una haja gani kwa sasa? Una umuhimu gani? Nikamwambia mkufu bwana tutanunua hata siku nyingine. Yaani Burundi vitu kama hivyo vipo sehemu mbalimbali bwana. Hilo jambo likamuudhi sana yule binti, mtoto wa kike. Kakasirika kweli kweli. Sasa tulipojibizana maneno, yeye wale wengine alikuwa nadhani ni rafiki zangu tu ambao wananisaidia kwa ulinzi ulinzi pale na nini. Hakujua kabisa kwamba sisi ni majambazi wenzangu, hakujua. Lakini kuna kitu alikwisha kukigundua kwangu. Sasa katika habari za kujibizana maneno, unajua watoto wa kike nguvu yao iko mdomoni.
Wanaongea sana.
Nguvu ya mwanaume ni vitendo, lakini nguvu ya mwanamke ni maneno. Na nilizungumza episode fulani iliyopita nikasema akina dada wengi wanapigwa katika majumba yao hayo, wanapigwa na waume zao kwa sababu ya kushindwa kudhibiti mdomo. Bwana, wakati baba na maneno 4, mama na maneno 28 na la 29 linaandaliwa.
Na bado anaendelea kutoa.
Hapo inabidi baba apashe kidogo, anapasha anapasha anashusha kwenye mdomo, angalau ananyamaza. Sasa yule binti akazibuka pale bwana, akawa anatoa maneno, na mambo yenu nimeyajua. Wewe na wakina Black na nani si nasema nimeyajua. Alipomaliza kusema vile akatoroka. Lakini watatu kati ya wenzangu wale wakamsaka kwa udi na uvumba mpaka wakamkamata. Alikuwa anakimbia, anatoka Mramvi anataka kurudi Kitega, uelekeo kuja Kitega. Burundi, Kitega yuko katikati ya nchi. Lakini kama unaelekea kaskazini, yes, kama unaelekea kaskazini, kaskazini magharibi, maanake unafuata barabara inayokwenda Bujumbura. Sasa katikati pale kuna mji mmoja unaitwa Muramvya. Sasa huyu mwanadada alitoa maneno hayo alafu akakimbia. Mwanzoni kama vile tukapuuza, tukajua labda pengine labda ameingia uani kidogo ama namna gani vipi, kumbe katoroka. Sasa tukizingatia maneno aliyoyasema haya, hatujui anaposema na mambo yenu nimeyajua, ametujua kwa kiasi gani? Ikabidi watatu kati ya wale majambazi wenzangu wamfuatilie. Wamemsaka sana, haikuchukua muda, walimweka, walimnasa, wakamrudisha. Kwa bahati nzuri alikuwa hajaropoka maneno yoyote kwa watu. Sasa mjadala ukaanza, ye tumemfungia chumbani, mjadala ukaanza baina yetu. Mimi nikatoa pendekezo tummalize, maanake inaonekana ameshajua mengi yanayotuhusu, haleleki tena, hapendeki tena. Lakini majambazi wenzangu wakakataa, hasa Max Zuma. Max Zuma akasema haiwezekani brother, kama ulivyonisikiliza, kama mimi nilivyokusikiliza wewe, mimi nilikushauri tumuue baba yangu ili tuchukue hela, lakini wewe tu ulikataa. Wengine wote walishakubali tumuue babangu tuchukue hela, lakini wewe uligoma. Na katika hili kadhalika mimi nilikuwa naomba hapana, shemeji tusimuue. Lakini anazungumza Kiingereza, Max Zuma hajui Kiswahili, anaongea Kiingereza full time. Hasa ilikuwa ni shida sana ukiwaacha Max Zuma na Black September. Black September hajui Kiingereza, anajua Kiswahili tu. Max Zuma hajui Kiswahili, anajua Kiingereza tu na lugha za kwao. Sasa akiwa wawili wale, mimi nilikuwa nacheka sana, walikuwa wanaongea kwa ishara. Ayafanya Jamaa nataka nimgei sigara kama na akiba kwenye, anaangalia kwenye kabrasha chake anatoa sigara na mgei mwenzie. Walikuwa wanaongea kwa ishara. Katika kundi zima ni Black September tu aliyekuwa hajui Kiingereza na Papa Di Lufunguro. Papa Di Lufunguro ni mtu wa Jamhuri ya Kongo. Kule ni Kifaransa zaidi. Lakini Kiswahili alikuwa anajua.